Polisi na nyumba kumi na tunasaidiana mambo mingi sana. Kama tulikuja tukaambiwa sherehe iko hapa kwenye Uthiru. Gitaru na Uthiru, nyinyi ndio wenye hii sherehe. Sasa sisi watu wa Uthiru na wa Gitaru tukashikana mkono, tukasema hatutaaibisha division yetu, lazima tujaribu vile tutaweza division yetu ionekane na sherehe iwe iko mzuri. Kwa hivyo madam, hawa unaona hapa ni wafanyikazi wanasimamia machifu wetu, polisi wetu, yoyote anakuja Uthiru wanashikana na ndio wawasaidie. Kwa hivyo tunakaribisha nyinyi hapa and God bless you, na Mungu atatusaidia tuendelee hivyo hivyo. Asante sana.
Asante sana. Makofi ya komiti, makofi mazuri ya komiti.
Few of the challenges that we have while we are doing our duty. And one is the issue of drunkenness, ulevi na unywaji wa pombe. Hii ni shida kubwa sana ambayo tuko nayo kwa sababu hapo zamani miaka ya 70, miaka ya 80, vilabu vilikuwa vinafungwa, no, vilabu vilikuwa vinafunguliwa, lakini uuzaji haukuwako. Walakini siku hizi vilabu vinafungwa, lakini uuzaji unaendelea. Kwa hivyo tafadhali, security team, drugs and substance of abuse division yetu iko inapitiwa na barabara kubwa ambazo watu wengi wanapitia. Kwa hivyo mambo ya mihadharati ni shida kwa division yetu na kwa sub county yetu. Wako kutoka kwa senior chief, assistant chiefs hawana maofisi. Tafadhali, ikiwa tunataka hawa watu wapate morale ya kutufanyia kazi, tafadhali tuangalie mambo ya maofisi zao. Uthiru, assistant chief, upande wa Gitaru, upande wa highway, security si nzuri kwa sababu station ni Kanyariri. Na Madam DCC, wakati tulikuwa nawe nilikueleza mambo haya. Inawezekana tukiwa na patrol base pale Gitaru kwa chief itaweza kusaidia mambo ya usalama upande huo. Karibu division yote hakuna mataa ambao kwa vichochoro, na wahalifu wakifanya uhalifu wanatorokea kwa vichochoro kule ambao ni giza, hawawezi onekana. Wazee wetu walikuwa na maono, walakini maono yao tumeyapuuzilia mbali kwa sababu ya wale ambao tunaita land grabbers. Tuko na mashamba ambao maofisi ya serikali ingejengwa, lakini yote yamechukuliwa na grabbers. Kuna parkings ambazo zilikuwa zimetengwa ili mtu akija kutembea anaweka gari yake kwa parking.
Thank you, Mr. Julius.
Good afternoon. My name is Caroline Jerry. I come from Gitaru Ward. Mimi ni model. Mnaona? Nakaa? I do high fashion and model training. I'm from a group named Kabete Sub-County Youth Network. I'm the secretary of the group. So we are trying to mentor youth talent, innovation, and mental health. We want to hold an event in December, which will be named Mr. and Miss Kabete. We already did the auditions last Saturday, and we are training the models ahead of the event in December. We want to partner with you. We have talked to our local leaders too. We want you to hold our hands and work with us. Thank you.
Nikiendelea ni eti ya kwamba tunashukuru our county kwa sababu one, pande ya vijana.
Walitucreatia employment, kazi ambazo zinafanyika huku kwenye society ama community yetu ya kusafisha ama kufanya urembo katika vijimbo vyetu ama villages zetu ziwe safi. Tuwashukuru mwanzo. Pili ni eti ya kwamba vijana, sisi vijana, najua ni vijana wengi ambao wako hapa, lakini we have been given the chance to talk of them, na najua kuna wengi wakiulizwa watasema job createment ama hawana makazi, na tungependa sana sana vijana wetu na pia tukisaidiana pamoja na serikali waweze kupatiwa kazi, na najua Mwenyezi Mungu pia nanyi na uwezo wenu tutaweza kupata makazi. Kwa hiyo mengine na mengi, Mwenyezi Mungu awabariki.
Na tuna mambo mengi ya kufanya kulinda area yetu tukiwa wamama, na tunashukuru sana hii sherehe ikija hapa kwetu Uthiru na tukaifurahia kama wamama wa maendeleo. Tuko wengi, tuko na wengine wako pale, na mimi wakaamua nikuje niongee kidogo tu. Tuseme wamama walikuwa na uwanja yao ya kufanya kazi yao hapa Uthiru.
Representative, but angeweza kuongea cause ya time. So I would first like to thank the government because of the Inua Jamii program that we were able to register some people from the PWD. It will help them, especially those who are marginalized, wenye hawana job, wataweza kupata kitu ya kujisaidia. But I also want to speak to the county government if they can help us with some funds to start something small for the PWDs wenye hawajapata hiyo chance ya kwenda shule but wako na talent, wanaweza jisaidia na some few things they can do so that they don't have to borrow all the time or rely on the government for help. They can be independent by themselves na waweze kujisaidia. The second thing is about facilities. When you go to most of the public places, kuna zile facilities, especially wale wenye wako physically challenged, wanafaa wakuwe nazo, especially toilets. Hawawezi tumia the normal people toilets, you understand? So most public places hawana, so tunaweza omba tutengenezewe. Pia unapata zile places zenye kuna stairs, wanafaa wakuwe na ramps for those who use wheelchairs so that waweze kukua.
Sana. Pande hii ya Uthiru tunashukuru sana kwa niaba ya serikali yetu na viongozi wetu wote kwa vile wameweza kushirikiana na sisi pande ya wale watu wanafanyanga kazi ya kubeba takataka. Pande ya Uthiru na kuanga nikiwakilisha wale wanabebanga takataka, na mwezi mmoja umepita, tulikuwa tunaomba tusaidiwe na serikali yetu ya county ndio tuweze kukua tukifungua mitaro, sababu ya ile mvua ilikuwa imetangazwa ya El Nino itanyesha. Tupewe nguvu ndio tuweze kuwa tukifungua mitaro, na gavana aliweza kujibu na MCA wetu Bwana Eric akatwambia hiyo majibu imefika, na tukaona wale vijana walichaguliwa ndio waungane na sisi hapo. Kwa niaba ya pande hiyo tunasema asante sana kwa viongozi wetu wote kijumla, asanteni.
Mtusaidie watu wa Mau Mau, tumezeeka sana na tuna nguvu ya kufanya kazi. Hata mimi mnaniona ni mzee, nimefikita miaka 70 imeenda juu. Mtusaidie sana serikali yetu, mtukumbuke, manake saa hii hata nikipewa jembe siwezi fanya. Mtukumbuke, mkipea na kitu mkakumbuka wazee. Ingine tunaturudishia MCA wetu shukurani sana, alitusaidia na viti, na tukikutana hapa kwa chifu tunakalia hiyo viti. Kwa hivyo chukue shukurani yetu, asante sana. Ingine ni vile tunaona askari wetu wanafanya kazi sana kwetu. Kwanza walikuja juzi huko kwetu, kuna watu wanakuja kupora watu simu hapo kwa barabara yetu ya barabara ile ya Kisijio. Mtusaidie sana.
Mkumbuke watu wa Mau Mau sana. Asante.
Hiyo ingine itakuja wapi? Itakuja hapa. Mara ya mwisho tulikuwa hapa ni 2019 on 1st June, na naona leo mmekuja na naona tutakuwa na ingine hivi karibuni. Kwa hivyo mimi nitafika hapo na niseme Madam DCC, next time tutakuwa na sherehe, nitajitolea siku moja kabla ya sherehe tufanye rehearsal, kwa sababu nimeona moves zinakuchenga kidogo hapa, nimeona wimbo imekuchenga kidogo. Next time nitakufanyisha rehearsal ndio uweze kuingiana na wimbo. Lakini nataka pia ile mambo ambayo imefanyika kwa hizo presentation, it is not just about entertainment. Hizo presentation ziko na masomo, kuanzia ile ilianza na watoto ya CBC, ikakuja ile ilisemwa na watoto wetu, wasichana wetu wa Uthiru Girls ya NSSF, mambo ya Mau Mau na DCC. Ningetaka tuangalie sana hiyo challenge ya mashamba, nimeona imetajwa sana, na hapa Uthiru pia kunasemekana kuna mashamba ambayo imegrabiwa. Kwa hivyo tutaomba kama vile mlifanya mkutano pale Gitaru, hata hapa Uthiru ukuje tufanye mkutano, ndio wale ambao wamenyakua mashamba ya serikali iweze kurudi kwa wenyewe, ndio watu waweze kufanyia mambo hizo mashamba za serikali. Nikimalizia niseme watu wa Uthiru, mimi nawashukuru sana. Mimi nasema nyinyi ndio mashujaa wangu, kwa sababu mumenichagua mara ya pili niweze kuwawakilisha kule assembly ya Kiambu. Nyinyi mnakuwa shujaa wangu siku ya kuchaguana, na mimi nataka nikuwe shujaa wenyu kwa ile miaka 5 ambayo mumenipatia nafasi ingine. Kwa hivyo mimi nasema tutaendelea kuwafanyia kazi kama serikali ya kaunti ambayo inaongozwa na gavana wetu Kimani Wamatangi. Niseme kazi tunaendelea kufanya. Tayari ile darasa ambayo tuliahidi watoto wetu wa chekechea ambayo ni ECD, kazi imeanza na shule inaendelea. Kwa hivyo niko na uhakika baada ya miezi 2 hizo darasa zitakuwa zimemalizika. Mambo ya maji, nataka kutangaza hapa kwamba connections zinaendelea. Andũ a reri ithe mũtionete maĩ, andũ a corporation ithe maĩ matiũkĩte rĩu. Kwa hivyo mimi nataka kutangaza kwamba mpango wa maji unaendelea, watu wanaendelea kufanya connection, na tutahakikisha kwamba kila boma hapa Uthiru iko connected to clean and affordable water. Tukiendelea na hiyo iko Uthiru Primary na ile ambayo iko kule Ondire ambayo iko karibu kuja hapa. Ile mambo ingine yote tumeahidi, mambo ya hospitali, mambo ya soko, mambo ya barabara zetu. Nitataka kutangaza kwamba mipango inaendelea na kazi ambayo mlitupatia tufanye. Hakuna mtu ambaye hajui ile sababu alichaguliwa. Koguo wira ni tukumurutira na no ihinda rinini ta thibitarĩ ĩno itũ nĩ yambĩtie gũcorwo, no ta ũrĩa twamũtangathĩire thibitarĩ ĩyo nĩ ĩgũkorwo ĩkĩambia gwakwo. Ũhoro wa agriculture, najua mvua imeanza kunyesha na tutakuwa tukiwaletea mbegu, na andũ arĩa monire tũcui, nĩ ndĩraiguĩte kuoria ũhoro wa tũcui, ndĩraigua kwerwo nĩ twakuire. Tũcui tũrĩ o kuo? Tũcui tũrĩ o kuo? Waruthu, Waruthu, tũcui tũrĩ o kuo? Ĩni, na tũgakũra na tũkaneneha wega. Koguo mimi nataka kuwashukuru sana na niseme tutaendelea kufanya kazi. Jambo la mwisho ambayo ningetaka kutaja ni mambo ya universal health coverage ambayo ndio theme ya siku ya leo, na nataka kushukuru sana our community health promoters. Nĩtũhũrĩre irũhĩ andũ aya community health promoters, tuwapigie makofi sana. Hawa watu siku ya leo ndio mashujaa wangu, kwa sababu wamekuwa wakijitolea. Tumekuwa tukifanya mikutano nao. Mũndũ ona ongorwo nĩ 10 rĩrĩa narĩo kana 50 athiĩ mũciĩ mũhinyĩrĩrie mũciĩ wĩna mũrwaru, ũgakora kabeca kau nĩko aragũrĩra mũndũ iria kana mũgate. Lakini nashukuru kwa sababu serikali yetu ya juu kutoka national government mpaka county government wameweza kurecognize hawa watu wa community health promoters, na nginya maracenjerio rĩtwa. Ithe mũtiũĩ rĩtwa nĩ rĩcenjagia.
Rĩu matiretwo volunteers, rĩu maretwo promoters, na mimi nawashukuru na nataka muendelee kushikilia hiyo mambo ya universal health coverage ndio watu wetu waweze kusaidika. Kwa hivyo wacha nifikishe hapo na niwashukuru sana na niseme Mungu awabariki, Mungu awalinde na mukorwo na thigũkũ njega ya mashujaa na tuthie na mbere na maũndũ ma gũtwara bũrũri witũ na mbere. Thurĩtwo national government, ũrĩa wathuranire ndoĩ ũguo, ũrĩa wathuranire oĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrutĩrwo kĩ? Nĩ kũrutĩrwo wĩra. Kwa hivyo mimi naomba viongozi wote tuache mambo ya vita, tuache mambo ya kushinda tukiitana majina, wacha tushikane pamoja, tufanyie watu kazi, kwa sababu hiyo ndiyo kitu ambao watu walituchagulia. Tutigoka haha kwĩrana ũrĩa ũrumanĩte gũkĩra ũrĩa ũngĩ, ithe tiguo? Tutigoka haha kumuonia ũrĩa ũĩ kũnyũrũrania gũkĩra ũrĩa ũngĩ, tukarũgama haha kumuonia wĩra ũrĩa tũmũrutĩire. Kwa hivyo mimi nataka kusisitiza hivyo, viongozi wote wacha tushikane pamoja, tufanyie hawa watu kazi, kwa sababu hiyo ndio tutasimamisha baada ya miaka 5.
Karibuni Uthiru. Mi naitwa Emily Njoki, nafanya kazi kwa ofisi ya our MP. Alikuwa akuje, bado tunamtarajia, lakini sijawasiliana naye, lakini alikuwa ameniambia anakuja. Tutaendelea kumsubiri na tuko pamoja. Asante.
Kusherehekea na nyinyi. Na kabla sijaendelea, ningependa kuwajulisha the ward administrator Uthiru, Madam Rose Jenga. Namjua mmemwona katika harakati za kazi, ako hapo nyuma yangu. Niko na mambo mawili ambayo ningetaka kuwajulisha siku ya leo kabla nisome hotuba ya gavana wetu. Kama mtu alivyotaja hapa, tunatarajia mvua kubwa ya El Nino na mmeona wafanyakazi wa kaunti wako ground wanafanya kazi ya kutoa mitaro mchanga, na tunaomba mshirikiane na wao ili hiyo kazi imarike. Na pia tunaendelea kuwahimiza kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi mjitokeze ili tuweze kuendelea kusafisha kaunti ya Kiambu. Jambo la pili ni kuwajulisha ya kwamba malipo ya ardhi imepunguzwa, na ukitembelea ofisi za sub county utaweza kuelekezwa vile utaweza kufanya malipo. So tunawaomba tafadhali mjitokeze ili tuweze kuchukua advantage ya hiyo waiver ambayo governor ametupea. Kwa sasa nitasoma hotuba ya governor ambayo nitaisoma kwa lugha ya Kiingereza. Kiambu residents, ladies and gentlemen, it gives me pleasure to grace this Mashujaa Day celebration, a day dedicated to honor the sacrifices and the accomplishments of our freedom fighters, as well as the modern-day heroes and heroines, all of whom bring immense pride and joy to our beloved nation. Allow me to commence by underscoring the historical significance of October 20th. In 1952, on this very day, a state of emergency was imposed upon our land by the colonial powers, resulting in the arrest of numerous individuals, including our leaders. This pivotal moment marked a significant turning point in our history, intensifying the struggle for freedom. Beyond the valiant freedom fighters and political leaders, there are other exceptional Kenyans who have made substantial contributions in various aspects of life. As we celebrate them for their exceptional service, let us celebrate the residents of Kiambu who display acts of selflessness and courage every day. This includes volunteers who respond to disasters and emergencies, people who extend a helping hand to those in need, and the dedicated public servants. Ladies and gentlemen, as a country, we have made great strides for the 6 decades in which we have governed ourselves. Tremendous development has taken place not only in our major cities, but also in the countryside.
The enactment of a new constitution in 2010 heralded a new dawn for Kenya. The new supreme law ushered in devolution, which has transformed every corner of this country. The establishment of the 47 county governments was one of the key highlights of the new constitution. In the era of devolution, the surest way of honoring our people is to ensure that resources are equitably distributed in our decentralized units. Development should be felt in every corner of our great county, and that is the firm foundation that my administration has laid. History is calling us to remain a productive, prosperous, secure, and newly industrialized county that adds value to its people and competes effectively in the 21st century. When I was elected as the governor of this great county on August 8, 2022, I promised to bring about positive change in Kiambu. 1 year later, thanks to the dedicated team we have assembled, I'm delighted to report that we have made significant strides in our mission of making Kiambu great again. Our residents have started reaping the benefits of devolution, and we've witnessed substantial progress across all departments. As a result, the county has taken a turn for the better. I am further pleased to know that we have all fully engaged in matters affecting our county in tandem with the Constitution, and together we have started implementing the CIDP, which flows from my manifesto and feedback received through rigorous public participation. In terms of governance, we have already implemented a series of cost-cutting measures to ensure that Kiambu residents receive the best value for money. The county is on an upward trajectory, and with unity, determination, and hard work, nothing can deter us from achieving success. Fellow Kiambu residents, ladies and gentlemen, this year's celebration's theme, Universal Healthcare, couldn't have come at a more opportune moment. Just a fortnight ago, we rolled out Kiambu Afya Plan for the people of Kiambu. As a county, we take pride in being pioneers of the Universal Healthcare Plan, aimed at ensuring our people can easily access healthcare. We are delighted to be the first county to support His Excellency, the President, Dr. William Ruto's vision of making healthcare affordable and accessible, a key pillar of the bottom-up transformation agenda steered by his administration. As the President leads the nation in launching the Universal Healthcare Plan in Kericho today, our county is honored to be part of this transformative initiative. In the Kiambu Afya, the registration spearheaded by the National Hospital Insurance Fund yielded 70,600 households, encompassing more than 300 beneficiaries.
Speech of the President. And today's theme is universal healthcare. Na hii hotuba siku ya leo imeandikwa kwa lugha ya Kiingereza na ningependa kuomba niweze kuwasomea. Our guest, Minister of Foreign Affairs of the Republic of Angola, members of the Diplomatic Corps, distinguished guest, Kenyans, Mashujaa Day is a celebration of the power of individuals who changed the course of history and destiny of our nation. It is a reminder that nations are driven forward and changed by individuals, ordinary men and women who believe they can make a difference, who believe they can change the status quo. The status quo in 1963 was a colonial state, the denial of basic freedoms of dignity. Deep inside, many individuals believed change was necessary and they took action. Individual belief resulted in action and ultimately progress. Today, the status quo is hunger for socioeconomic transformation, one that most of us feel is long overdue, and rightly so. The need for heroism is as urgent as it was in the pre-independence Kenya. The power of individual action is still as powerful today. Our heroes today are on the farms, the markets, the factories, and the offices. Our heroes are using their creativity to create content and shape culture.
They are playing on the fields and working across various fields. Every day when we do our best, when we deploy our diligence, intellect, passion, creativity, hard work, and sense of purpose, every day that we believe we can make a difference, we are changing this country. This is our call to Shujaa, to the best of us every day to move this country forward. This is why we are focused on empowering Kenyans to be at their best in diverse fields by democratizing and innovating government services to ensure that we give as many Kenyans as possible the opportunity to be their best so that they can move us forward. The Constitution guarantees Kenyans the right to the highest standards of health. Since independence, successive governments have made efforts to guarantee access to quality and affordable health care for Kenyans, but with limited success. There have been several efforts to achieve universal coverage in 2003, 2013, and 2018. However, these efforts were not entirely successful. It is for this reason that the government identified healthcare delivery as one of the core pillars of the bottom-up economic transformation agenda in the Kenya Kwanza Manifesto. We made several commitments toward the delivery of universal health coverage. These include the provision of fully publicly financed primary health care, the installation of digital health management information system, and setting up of a fund for improving health facilities. Other commitments were setting up of an emergency medical treatment fund, establishment of the National Insurance Fund that covers all Kenyans, and the availability of medical staff who will deliver universal health coverage. The government has instituted a paradigm shift to preventive and promotive health care rather than curative. This approach also makes economic sense. Community Health Reports states that for every 1 shilling invested in community health, 9 shillings and 40 cents are realized in economic and social gains. In our plan, the delivery of primary healthcare services at community level will start with community health promoters, that is CHP. The work of the promoters will include basic preventative and promotive health, health education, basic first aid for the treatment of minor injuries and ailments at the household level, and referral for facility-based healthcare. Each community health promoter is allocated 100 homes within their neighborhoods countrywide. Considering the role played by the community health in the attainment of UHC, the long-term financial sustainability of community health is contingent on enhanced domestic resources for health. The national government is working closely with the county government to strengthen the delivery of health services through payment of stipends for 100,000 community health promoters on a matching basis of 50-50. The national government has allocated 3 billion annually for payment of the stipends. It is worth noting that as of today, over 1 million households in 10 counties have been visited by community health promoters, offered services, and their data captured in the Afya Nyumbani dashboard. This is a major achievement. We also agreed to provide 100,000 community health promoters with kits, which contain basic equipment for household health, screening, medicines, and supplies used for service promotion at the household level. Quality community health data is essential for planning, resource allocation, and monitoring of progress towards universal health coverage. The government is committed to delivering on the digital health agenda, starting from the community level. The electronic community health information system, which is live and being used by promoters across the country, is a simple and user-friendly mobile health application that will be used to collect real and accurate data, initiate planning for health service delivery, and provide linkage to health facilities. Along with the CHP kits, the government has provided 110,000 smartphones for use by the health promoters and community health assistants. The shift from curative to preventive healthcare will further be strengthened by the promotive services provided by community health promoters at the household units and the integration of preventive services at primary health care levels.
These services will